Kama picha yangu imekuwa mapambo ya ofisi, naomba picha yangu, naomba na 1000 yangu. Umeme nitajua jinsi gani mwenyewe ya kufuatilia. Kwa sababu kutoka nguzo ilipobaki kama kuna nguzo mbili, tukishirikiana na wenzangu ambao tunaishi eneo lile, tunaweza tukapata nguzo. Kulikoni mkitushirikisha eti pelekeni ofisini picha 1000, mwisho wa picha inakuwa kama ni mapambo ya ofisi. Mimi sitaki. Naongea mbele ya hadhara, wananisikia wanawake kwa wanaume. Kama imeshindikana kufuatilia umeme, sisi pale kupata umeme, umeme unatuzunguka. Tunaonekana sisi hatuwezi kutumia umeme. Naomba 1000 yangu, naomba picha yangu.
Naomba twende na sisi, usitubidishe vitu vilivyokuwa haviwezekani kubidishwa. Baraza mmelichagua, ndani ya baraza mna familia moja, watu wawili wamo ndani ya baraza hilo. Tumekaa hapa, baadhi ya watu wengi wamesema hilo haliwezekani. Hata wanaokusaidia wewe wamesema hilo haliwezekani. Wewe unashikilia sheria tu. Hatukatai kisomo kwa sababu inategemea wapi kasoma na kasoma kisomo gani, lakini turudi katika utaratibu.
Kwetu ni barabara hovyo, tunaanguka hovyo katika mishimo na nini. Na wewe mwenyekiti wa kijiji ulisema kwa kila mwenyekiti utatoa milioni 1. Mkutano uliopita mwaka jana.
Na wakati mtu anapoonyesha kidole ujue ana hoja.
Lakini ufuate taratibu za wajibu, taratibu za mkutano, mtu akiongea unamsubiri, akimaliza ndo unanyosha.
Unajua huku mbali labda unioni.
Uhakika mimi ndo niliandaa matangazo. Idadi ya matangazo ya mkutano mkuu ndo idadi ya matangazo ya baraza. Mngeniambia hapa kuna watu, kuna matangazo hayajabandikwa, sawa, lakini yamefanyika, tuulizike.
Tuliingiziwa milioni 37,700,000 kwa ajili ya kuichonga barabara yetu hii na TARURA. Na tunapoingiziwa fedha hatupewi sisi kama viongozi wa kata wala wa kijiji. Wakasema pesa milioni 37,700,000 tuseme tujenge madaraja matatu. Tujenge madaraja matatu na tuchonge barabara na tuweke mtaro wa mita 200, hatuwezi tukafanikiwa.